Jambo la kwanza ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya neema zote ambazo kwamba ametuneemesha. Ni jambo la kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, pili kuwashukuru viongozi wetu hawa wa nchi na kabineti yake nzima, lakini pia tukushukuru na wewe mdau wetu, msikilizaji wetu, kwa kutenga muda wako na wakati wako na wasaa wako mpaka muda huu kutegea sikio. Sisi na viongozi wetu na wewe msikilizaji na rafiki yetu, jirani yetu, kwa sote kwa jumla kabisa, Allah atupe kila la kheri, Allah atunyoshee maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhera yawe ni mazuri. Wale wagonjwa Allah awaponyeshe maradhi yao, wale ambao kwamba wametangulia mbele ya haki Allah awasamehe makosa yao, lakini pia Allah awabadilishie makazi ambayo kwamba ni mazuri kuliko yale ya mwanzo. Naam, sauti ambazo kwamba unazisikiliza kutoka mida hii mpaka pale saa 4 ni wale wale wapendwa kabisa, vipenzi vyako wanaotokea pale Alpha Herbalist Clinic. Alpha ni nini? Alpha ni kituo cha tiba, kituo ambacho kinashughulika na tiba za kiasili za kisunna kabisa kwa mujibu wa mwongozo na utaratibu alioelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya mashetani, uchawi, sihiri, hata baadhi ya matatizo yale ya kibiolojia. Una muhuri ule wa kichawi, una mambo yako unataka uingie katika uwanga bila kukusudia, unataka utoke, inashindikana kutokana na vifungo vikali ambavyo kwamba umefungiwa. Wewe ambaye kwamba una matatizo mbalimbali, karibu pale Alpha, hiyo tatizo unalijua, ukiwa ulijui uje utibiwe, ujue na asbab shina, ulijue kabisa nini tatizo na upate dawa za kisuna ambazo kwamba hazina sharti wala sheria aina yoyote. Alpha inapatikana wapi? Alpha inapatikana Fuoni. Kwa wewe ambaye kwamba unatokezea maeneo ya shamba, unatokezea shamba kwa maeneo ya Jumbi huko, unatokezea maeneo ya huko Membe Mingi huko, unapanda gari inayojia mjini, unamwambia konda akuteremshe skuli ya Fuoni. Wewe ambaye kwamba unatokea mjini, unamwambia konda akuteremshe kituo cha polisi cha Fuoni, halafu unavuka barabara, wewe unatokea mjini. Katikati baina ya skuli ya Fuoni na kituo cha polisi cha Fuoni, hapo kuna jia pana, kuna jia kabisa jipya kama miaka miwili mitatu linatengenezwa, linaendea Kombeni Kisakasaka. Utaifuata hiyo njia kama hatua 20 mpaka 30, mkono wa kulia chini ya barabara utakuta mwembe mkubwa, mkono wa kushoto hapo utakuta maduka 6, nguzo ya umeme nyeusi, bango la Alpha liko mbele yako inakuangalia, limeandikwa kwa wino mwekundu na lina mshale inakuonyesha wapi Alpha inapatikana. Kwa maelezo zaidi una uwezo wa kutafuta kupitia namba ya simu zifuatazo: 0 7 7 8 94 12 63. Narejea tena 0 7 7 8 94 12 63 au 0 6 5 9 42 30 61.
Naam.
Narejea tena kwa faida ya msikilizaji: 0 6 5 9 42 30 61.
Naam.
Fika pale kituoni mapema. Kituo kinafanya kazi na kinafunguliwa siku zote kuanzia siku ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano pamoja na Alhamis, isipokuwa Ijumaa. Ijumaa sisi pale wana Alpha tunakuwa tuna mambo mazito mazito, maandalizi ya dua nzito na dawa kabisa za kibingwa kabisa ambazo kwamba zinafanyika siku ya Jumamosi na Jumapili. Jumamosi na Jumapili kunakuwa kuna dua za kibingwa, dua kubwa kabisa za kwenda kumchukua shetani siri kokote kule ulipo, na dawa za kibingwa kubwa kabisa ambazo kwamba zinafanyika pale siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano pamoja na Alhamis. Baada ya ile dua ya kuelekea kwa Allah pale mapema mapema pale, tunamwomba Allah atujalie wepesi katika mambo yetu na shughuli zetu. Unapata nafasi wewe mdau wetu wa kwenda kwa daktari kwa ajili ya matatizo yako, lakini pia kwenda kujichukulia zile dawa biidhnillahi alkarim. Kituo kinafanya kazi kutoka saa 12 asubuhi mpaka mwisho wa kazi ni saa 6. Wewe ambaye kwamba unakuja pale kwa ajili ya kwenda kwa daktari au unakuja pale kwa ajili ya kuja kuchukua dawa, Hakikisha saa 2 inakukuta uko pale kituoni. Je, ikifika saa 3 uko njiani au uko nyumbani, tunakuambia okoa nauli yako, okoa na muda wako na ujiandae kwa ajili ya siku nyingine.
Naam.
Isipokuwa wewe ambaye kwamba unakuja pale kwa ajili ya kujipatia Azaitu Almubaraka.
Naam.
Azaitu Almubaraka mpaka mwisho wake ni saa 6. Naam, kulingana na muda ambao kwamba ulivyokwenda umetuacha mkono kwa sababu ambazo kwamba zipo nje ya uwezo wetu. Tungependa kuingia katika suala la Jumamosi.
Naam.
Tunakualika mdau wetu, mualike na jirani yako. Jumamosi hii kuna mambo ya kiajabu, mambo ambayo hujawahi kusikia, hujawahi kuona, mpaka matukio yake kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala hujawahi kuona.
Naam. Naam. Naam.
Fika pale kituoni, tunafanya jambo maalumu la kumuomba Allah kama Allah anavyotuambia, ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, ud'uni astajibu lakum, niombeni mimi na mimi, yani Allah tabaraka wa taala yeye anachukua dhamana baada ya kumuomba yeye, yeye ndiye ambaye kwamba atatukubalia yale maombi yetu.
Yes.
Zidisha sauti yako hapo ya redio, mwambie na jirani yako, wewe unatakiwa uje na nini, ujiandae vipi, kutakuwa na dawa gani, na je ujiandae vipi baada ya kutoka pale katika ile dua. Maana usijekaje katika dua unafika nyumbani unaona mambo ya hapa na pale, baadaye ukaja ukaogopa. Tayari uwe moyo umepata elimu, umepata taaluma na zile silaha unazo biidhnillahi alkarim. Naam,
Naam, unajua al-akhi Sheikh Yusuf pamoja na wasikilizaji, kabla sijamkaribisha daktari hapa kwa ajili ya kutoa kile ambacho kwamba amekikusudia siku ya leo, ni kuambia wasikilizaji kwamba wale ambao kwamba wana wagonjwa sehemu tofauti tofauti, tunawaambia kuonana na daktari sadaka yake ni shilingi 10,000 za Kitanzania.
naam,
Utamleta mgonjwa wako walillahi alhamdu katika madaktari ambao kwamba Allah amewajalia kipaji na karama, utakutana nao pale Alfa walillahi alhamdu, na utaweza kutibiwa mgonjwa wako kwa tatizo lolote ambalo kwamba limo katika mwili wake.
naam,
Halikadhalika vile vile hata kama ni sehemu ya nyumba yake, sehemu ya biashara, au hata shamba lako ambalo kwamba haliuziki, viwanja vyako haviuziki, hawa
Naam. Naam.
naam.
wote tunawakaribisha pale Alfa kwa ajili ya kuzipata hizo huduma walillahi alhamdu. Na wale ambao kwamba wanataka ile neema ya Azit al-Mubaraka wajue ya kwamba sadaka yake ni shilingi 10,000 kwa chupa tatu. Hizi zinapatikana siku zote isipokuwa siku ya Ijumaa mosi. Inshallah tunaingia katika nukta yetu ambayo kwamba tumeikusudia kuiweka hewani kwa wasikilizaji ili wafahamu Ijumaa mosi hii tuna kitu cha aina gani.
Tayib,
Kwanza tunawaalika watu wote ambao kwamba wanatufuatilia katika dua kubwa ya kibingwa.
naam,
Ni dua ambayo kwamba haijawahi kutokea, halikadhalika vile vile na zawadi ambayo kwamba itapatikana siku ya Jumamosi haijawahi kutokea, ni mara ya kwanza.
naam, kutokea, naam,
Ni zawadi ya aina gani, ndugu zangu wasikilizaji? Kwanza katika jamii tunahangaishwa sana na masala haya ya kisihiria, na tunapozungumzia
Naam.
tayib,
masala ya kichawi ni masala mabaya na ni masala ambayo kwamba kila mmoja anayafahamu tunazungumzia kitu cha aina gani.
Naam.
Na ndio maana Allah tabaraka wa taala mwisho akatuambia wala yuflihu sahiru,
naam,
Haithu ata.
haithu ata,
kwamba mchawi siku zote hawezi kufaulu,
Naam.
naam,
hafanikiwi, maana yake ni mambo yake ni yenye kufelifeli. Kwa hiyo insha Allah biidhnillahi alkarim,
Naam.
alkarim,
Naam.
ndugu yangu, wiki hii ni siku ya kudhalilisha, ni
Naam.
naam, naam, tayib,
siku ya kubainisha, ni siku ya kuwakamata. Tunakamata nini? Kwa hiyo insha Allah ni wakati wako, ni fursa yako ya kuongeza sauti ya redio yako ili ukachuni 97.3 Bahari FM uweze kufahamu, kumsikiliza daktari ni kitu gani ambacho kwamba na kwa nini ameamua kuleta kitu hichi, kwa
Naam. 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 Naam.
naam,
sababu tofauti tofauti utapata kuzielewa inshallah, na ni kitu cha aina gani unapaswa uje nacho siku ya Jumamosi.
Naam.
Hayo yote yatakaa mezani hapa na utaweza kuyafahamu kwa kina inshallah.
Naam.
Mwalike jirani yako, ongeza sauti ya redio yako ili kile ambacho kwamba utakisikia
tayib,
Naam.
na utamuelewesha na mwenzako kwa uwezo wa Allah wa taala.
na mwenzio tabaraka wa taala, naam,
Kwa hiyo inshallah nitamkaribisha daktari hapa ambaye kwamba amewasoma vyema, amemsoma vyema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Naam.
sallallahu alaihi wasallam,
pamoja na wanachuoni ambao kwamba wamezungumzia katika masuala haya ya tiba tena kiundani wake kabisa, na
Naam. Naam. Naam.
naam,
taratibu gani ambazo kwamba Pindipo mtu amekutwa na kitu cha aina hii, ni njia gani aweze kupita ili
Naam.
Naam.
aweze kutatuka shida hiyo kwa uwezo wa Allah tabaraka taala.
Tabaraka wa taala.
Kwa hiyo inshallah, ndugu yangu msikilizaji, utapata kuvuna mambo mengi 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 zaidi ya mengi biidhnillahi alkarim.
Naam.
Al-Karim.
Ad-Daktari, muda ni wa kwako inshallah.
Naam. Naam.
Wasikilizaji wanapenda kusikia kuna kitu cha aina gani inshallah.
Naam, shukran sana Sheikh Ali, kwa kweli umeeleza jambo zuri sana ambalo kwa kweli anatakiwa msikilizaji wetu akae tayari, akae mkao wa kula, akae mkao ambao hajawahi kuukaa hata siku moja, kwani wiki hii tumejiandaa na jambo kubwa, jambo zito sana.
Naam. Tayib.
Kitu cha kwanza Sheikh Ali tulichojiandalia nacho ni dua inaitwa Dua Asif ibn Barkhiya.
Naam. Tayib.
Yaani hii dua hii sidhani kama Sheikh Ali uliwahi kuisoma pale dua hii.
Naam.
Najua unaifahamu njia zake ilivyo, lakini dua hii kwa nini tumeileta Dua Asifu ibn Barkhiya?
Tayib.
Ni dua ya namna gani ya Asifu ibn Barkhiya?
Ibn Harbiya. Naam.
Kwanza huyu Asifu ibn Barkhiya inatakiwa afahamike ni nani. Asif ibn Barkhiya alikuwa ni yupo katika baraza la mawaziri wa Nabiullahi Suleiman bin Daudi, ambaye Nabiullahi Suleiman ibn Daudi alikuwa ni kiongozi na ni mtawala na ni mfalme na ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye amepewa elimu, hajawahi kupewa elimu hiyo mtume yeyote isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tayib. Wa taala. Yoyote. Sallallahu alaihi wasallam.
Maana inasemekana wataalamu wanatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na elimu za mitume wote, alafu akawa na nyongeza.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ndio maana mmoja katika wasomi akasema faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqi wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami.
Tayib.
Mtaalamu anasema kwamba Mtume Muhammad amewazidi mitume wote katika elimu, katika upole, katika mambo yote.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Lakini Nabiullahi Suleiman bin Daudi alikuwa na watu ambao wana ilmu sana.
Naam.
Mmoja katika watu hao ni Asifu ibn Barkhiya. Huyu mtaalamu Asif ibn Barkhiya alikuwa ni kama waziri mkuu, tunaweza kusema katika serikali zetu za kisasa, alikuwa ni mtendaji mkuu wa serikali.
Tayib. Naam.
Lakini wakati ule kulikuwa na vita ya kichawi, kulikuwa na vita ya kimajini, kulikuwa na vita ya kiutawala.
Naam. Naam.
Sasa Nabiullahi Suleiman ibn Daudi akawa anataka kuonyesha kwamba yeye ni mtawala tena anayetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Siku moja Suleiman bin Daudi aliambiwa na Allah achague moja katika vitu vitatu.
Naam. Naam.
Sijui kama ni mimi na wewe tungechagua kitu gani. Kitu cha kwanza aliambiwa achague kati ya mali, maanake apewe mali zote za dunia anazozitaka awe anazisimamia yeye.
Tayib. Naam.
Lakini akaambiwa kitu cha pili awe mfalme wa dunia nzima, maanake katika wafalme wa dunia, maana unajua mtu anaweza kuwa mfalme mtaani kwako.
Nzima. Tayib.
Hata sisi ni wafalme kwenye majumba yetu.
Naam. Naam.
Sisi ndio tunaamrisha, tunakataza pale katika chumba chetu cha kupanga, na wengine ni wafalme pale.
Naam.
Lakini kuna yule mfalme wa dunia ambaye akiamuru huko duniani, basi hizi watu wa chini wote samaan wa tawan, lazima wasikilize.
Wa tawan. Naam.
Suleiman bin Daudi akaambiwa na Mwenyezi Mungu, haya kuna ufalme wa dunia, yaani ukisema basi watu wote wako chini yako.
Allahu akbar.
Lakini pia kuna kitu cha tatu ni elimu.
Naam.
Elimu natakiwa uchague kati ya vitu vitatu hivyo. Hapa kuna mzigo wa kutosha ambayo nasema pesa.
Naam.
Unajua pesa kuna, ndio maana hizi pesa zina majina mengi.
Naam.
Kuna hela, kuna fedha, kuna pesa, kuna wanahitaji hizi yaani ili mradi zina majina mengi sana, na wenyewe wanasema kathratul asma tadullu ala sharafil musamma, yaani ukiona kitu kina majina mengi ujue hicho kitu kina umuhimu sana.
Chimpe. Tayib. Naam. Naam. Tayib.
Ndio maana wanaziita chapaa, wanaweza nini, yaani kila mmoja anataja majina yake.
Naam.
Na kama tunavyoijua pesa na faida yake, hakuna binadamu asiyejua faida na umuhimu wa pesa.
Naam. Wa pesa.
Sasa Suleimani ibn Daud akaambiwa chagua katika vitu vitatu hivi.
Naam.
Jamani, tuzungumze kweli, kama mimi na wewe, elimu, ufalme, sababu hata ufalme wenyewe kama huna pesa hamna. Leo tunaona hapa mara kwa mara tunamlilia mheshimiwa, bwana kuna hiki kuna hiki, kwa hiyo lazima akusanye kodi awe na pesa ndio aweze kutekeleza. Kwa hiyo bila pesa hauwezi kuwa mfalme, bila pesa kuweka miundombinu ya pesa huwezi kuwa kiongozi mzuri. Basi Suleiman bin Daudi akaichungulia pesa, akaona pesa nayo imekaa vizuri, akaangalia ufalme kwamba akiamuru akikataza anasikilizwa, kisha akaangalia ilmu.
Sadakta. Naam.
Alipoitazama ilmu, wataalamu wanasema akapata ilhamu ya kwamba achague elimu.
Naam. Sadakta.
Suleiman bin Daudi akachagua elimu.
Alipochagua elimu tu basi akapewa vyote. Angalia sasa, baada ya elimu kuwepo akapata ufalme, akapata utume, akapata pesa nyingi sana.
Tayib. Tayib. Tayib.
Kama tunavyofahamu katika matajiri duniani, ukimtaja multi-billionaire wa kwanza ni Nabiullahi Suleiman ibn Daudi.
Taban. Naam. Suleiman alayhi salam.
Alikuwa tajiri, alikuwa mfalme, alikuwa na utaalamu mwingine. Mmoja katika vitu vyake Suleiman bin Daudi alikuwa anaweza kuongea na viumbe vyote ambavyo viko katika uso wake anavyoviona, wadudu wote.
Naam.
Na siku moja kuna tajiri mmoja alimletea msuli, akamwambia wewe una lolote bwana? Akamwambia basi sawa, nakupa kipande hiki cha, kwa mfano hapa Ngazimia kuna sisimizi wana shida sana, natakiwa uwalishe mwezi mmoja. Kuna mtu anaweza kufanya kazi hiyo?
Hakuna.
Yaani kuna wadudu hawalishe. Wewe unaweza, kuna mtu aliye kupanga bajeti ya wadudu.
Hakuna.
Suleiman bin Daudi alikuwa anawasikiliza ndege, mnataka nini, anawahudumia.
Hakuna. Naam.
Wanyama anawasikiliza, ndio maana akasema ulimna mantika tayr wa utina min kulli shay.
Naam. Khairi wakutina
Angalia maneno. Angalia Suleiman anasema ulimna mantika tayr, tumefundishwa namna ya kuongea na ndege.
Naam. Naam. Mantiqa tayyib.
Sasa alitaja ndege kwa sababu ya wingi wake, lakini maanake na wanyama pia, kwa sababu katika ndege na wanyama, ndege wako wengi duniani kuliko wanyama.
Sadaqta. Tayyib. Naam, naam, naam.
Au tunakataa? Kuna mtu anakataa Sasa kutaja ndege akiwa na maana kwamba ndege wako wengi na ndege wana makabila mengi, lakini wote hawa makabila anaweza kuongea nao.
Sadaqta kabisa. Hiyo sahihi kabisa, hatukataa. Naam. Mengi. Naam.
Sasa miongoni mwa wasaidizi wake huyu mtu ambaye tunasema mwenye cheo cha namna hii, elimu hiyo alimpasia kijana mmoja, wakati huu alikuwa ni kijana shabab kabisa, akiitwa Asifu ibn Barkhia. Huyu ndiye aliyefanya maajabu makubwa wakati ule.
Taban.
Huyu Asifu ibn Barkhia, wakati huo Suleiman bin Daudi amepata habari kwa yule Hudhud, nadhani hiki ni kisa maarufu
Naam.
Naam.
kinafahamika.
Naam.
Alipata habari kwa Hudhud. Hudhud alitoka kati ya maeneo aliyokuwepo yule Nabii Suleiman, akaenda Yemen kule Saba. Alipofika kule, unajua ndege wanasafiri kutokana na mazingira, akazungumza na mwenzake, akaambia bwana, huku kwetu bwana kuna mfalme bwana anaabudu jua anafanya Basi habari zile akaona azipeleke kwa Suleiman.
Naam. Naam.
Suleiman wakati anakagua wale ndege fatafakada tayr, Qur'an inasema akamkosa ndege maalum ambaye yeye alikuwa akimpenda sana na kwa ajili ya kutuma, na ndio maana wale wachawi wote sasa hivi wamepata hiki kipengele kwamba anaweza akamtuma njiwa akaja kwenye nyumba yako akakuharibia mambo.
Taban. Sadaqta.
Unajua taaluma zile zimeanzia huko.
Naam.
Leo tunatumia njiwa kwa mipira, tunaona kwamba njiwa anatoa golini akisaidia mabundi ya watu.
Naam. Jua gundi sadaqta.
Taaluma ile imetokea kule.
Taban.
Usipoona hivi vitu kwamba vimeanza leo, mtu anaagizwa kuku, anaagizwa nini, watu wamepatia kule.
Naam. Naam.
Matokeo yake Suleiman bin Daudi alipomkosa Hudhudi, ghafla ameghadhibika Suleiman, akamwona Hudhudi huyu amefika, asema mimi nitakuadhibu kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya mapenzi yake.
Naam.
Unajua, kwa kadiri ya kile kitu unachokipenda utajitambua baada ya kile kitu kukuudhi. Yaani kwa mfano mwanamke unavyompenda utamjua kwamba wewe, yani kipimo chako cha kujua unampenda mwanamke kiasi gani ni pale anapokuudhi unakasirika kiasi gani.
Sadaqta. Naam. Kiasi gani?
Kiasi hicho ambacho unakasirika ndio kiasi cha upendo wako, wataalamu wanatuambia.
Allahu akbar. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo ukiona kwamba mwanamke akikuudhi, kuopoa tu. Akikwambia mimi nataka niende mjini, wewe nenda na sehemu nyingine ongezea, ujue hapo, ujue hakuna tatizo hapo.
Allahu akbar.
Maana yake wewe, yani akikwambia bwana mimi nataka niende nyumbani, kuna matatizo, unakaa siku ngapi? Wewe ongeza hata mwezi.
Allahu akbar.
Mke wako hawezi kuwa hivyo, kipenzi chako hakiwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo anakwambia mtaalamu kwamba kwa kadiri ya vile kile kitu kikikuudhi unakasirika sana, unakuwa na uchungu, ndio mapenzi yalivyo.
Naam.
Kwa hiyo Suleimani akapata kuhamaki, akakasirika pale, akaona hapana, kipenzi changu mbona leo hayupo na mimi nina shida naye leo. Ndio baadaye akamwona katua pale. Baada ya kutua tu akamwambia, nitakuadhibu adhabu ambayo sijawahi kumwadhibu kiumbe yoyote hapa, kwa sababu mimi naadhibu na waadhibu binadamu na waadhibu wanyama na waadhibu jamii yenu ya ndege, lakini naadhibu mpaka wadudu, ila adhabu nitakayokupa wewe wallahi hasikukuchinja tu, nitakuadhibu adhabu ambayo sijaadhibu mtu yoyote.
Tayyib. Naam. Naam, naam. Taban. Allah. Naam.
Akamwambia, ni kweli mzee, unataka kuniadhibu, lakini mimi na kitu ambacho hujawahi kukisikia, hujawahi kukiona, hujawahi yani anapewa ilmu Suleiman. Yeye Mungu tu anasema kwamba wa utina ulimna mantika tayr wa utina min kulli shay.
Naam. Taban. Shauki tayyib.
Isome Sheikh Ali, Ukiangalia ile min kulli shay'in, maana yake baada ya kulli ile shay'in ina kasrateni huku nyuma.
Shay'in. Naam, naam.
Kitaalamu anasema si kila kitu. Kama ilikuwa ni kila kitu angelijua huyu Hudi Hudi kule aliko ana nini.
Ni sadaka.
Mbona Hudi Hudi anamwambia kwamba mimi sikupi hiki, kuna kitu nataka nikupe. Sulemani akavaa, basi anieleze kwa hasira, lakini anieleze kitu gani?
Naam.
Akasema kuna habari zito. Moja katika habari, kuna mfalme huko tena mwanamke watu wanamwabudu, lakini wenyewe wanaabudu jua.
Naam.
Sulemani akashtuka. Tayib, tena huyo mfalme ana jeshi kali, ni mwanamke lakini jasiri, sijui kama akija hapa wewe mziki wake, vijana wasema mziki wake utauweza.
Naam.
Akasema sasa basi haina shida, mimi nataka nionyeshe kwamba, angalia ule ubabe wa kiutawala ule.
Allahu akbar.
Sasa nataka mimi nataka nionyeshe kwamba huyo si lolote si chochote, mtumie barua hii, mtumie barua hii.
Naam. Taban
Akatumwa tena Hudi Hudi, ndio ile inasema innahu min Sulaimana wa innahu bismillahi rrahmani rrahim alla ta'lu alayya wa atuni muslimin.
wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Taban wa atuni muslimin. Naam.
Kisa kile kinaelezewa kwenye jambo hili. Baada ya kupelekewa barua, yule mwanamke akaisoma kwanza, akaangalia, mbona barua hii haijaja na watu?
Naam.
Kwa sababu zama hizo utawala ilikuwa kazi sana. Kumuona mfalme shekhe ilikuwa ni kazi kubwa. Sasa Suleiman akatumia utaalamu wa kumtuma ndege apeleke ujumbe sehemu. Kwanza yule malkia akaona pamoja na hapa, kwa sababu kwanza unatakiwa ufahamu Balkisi yule malkia ambaye anaabudu jua, mama yake ni jini, baba yake ni mwanadamu.
Naam. Sadaka ni mwanadamu.
Na hapa ndio maana tunasema Jumamosi tunakwenda na jambo zito sana. Yaani wewe ukiona una koo zile za majini, unatumia dua ambayo ameitumia waziri, alitumia mwanafunzi wa Nabii Suleiman bin Daudi katika mambo ya kichawi, katika mambo yoyote yale unayotaka wewe.
Sadaka. Naam.
Dua inaitwa Dua Asif Ibn Barkhiya.
Taban. Naam.
Hujawahi kuisikia dua hiyo? Shekhe, kitabu chake hiki inauzungumza, hiki kitabu chake kinauzwa, mtu akikupatia ni 1,500,000.
Naam.
Kitabu hiki ninachosema, hiki kitabu tu kilichokuwa na dua hii, mtu akikupatia.
Allahu akbar. Thamani yake. Naam.
Hapa Zanzibar nilikutana mzee mmoja tu, kwa mapenzi yake kabisa. Yule mzee wakati tukiwa kule, unakumbuka kule Kilimani, mzee mmoja alikuwa na mapenzi makubwa sana kipindi kile cha mwezi wa Ramadhani, akaja pale akamwambia, shekhe, nataka nikuzawadie kitu ambacho huna hiki kitu.
Naam. Naam. Naam.
Nizawadie basi. Akanipa kile, akanionyesha kile, asema hiki yeye amekipata kwa milioni 2, bilioni 2 hicho kitabu ambacho kina dua hii ambayo tunakwenda kukufanyia wewe siku ya Jumamosi.
Sadaka. Naam, naam, naam.
Una matatizo ya jini, una matatizo ya kichawi, sikiliza ndani yake kuna kitu gani katika dua hii.
Naam.
Anasema mtaalamu huyu aliyetutungia kitabu hiki cha Dua Asif ibn Barkhiya ni kwamba yule Asif ibn Barkhiya alikaa na Nabii Suleiman baada ya kupeleka ujumbe ule ukarudi na Hudi Hudi, akaona kabla yule Suleimani, yani kwa sababu ile barua inasema innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya, angalia, wa atuni muslimin.
Ibn Barkhiya. Tayyib. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Taban. Naam. Muslimin.
Mama yule alikaa akaitazama barua, akawashauri wale waandamizi wake, waziri na nini na nini, akaambia haya, niambieni nyie mnasemaje, nyie mnataka nifanyeje kwenye ujumbe huu?
Naam, naam. Mawaziri wakubwa kubwa.
Wale wanaume wakasema, sisi chochote unachotuambia bwana, hata ukisema tukamvamia yule mtu sisi tuko tayari.
Naam, naam.
Yule mama akasema hapana, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yafalun.
Qaryatan afsaduha adilla.
Nyie msikurupuke, nyie ni wanaume sawa, lakini hapana.
Naam, naam.
Na ndio maana tunasema si kwamba kila mwanamke hawezi kukuongoza. Mwenyezi Mungu ametupa mfano kwa kupitia Balkis, na hapa Tanzania ametupa mfano kwa kupitia Mama Samia Suluhu Hassan.
Naam. Naam. Masafi. Tayyib.
Unaona kwamba Mwenyezi Mungu kwamba sio kila mwanamume. Ndio maana bingwa mmoja anasema famata'nithu lismi shamsi aibun wa matadhkiru fakharu lilhilali walau kanat an-nisa'u mithla hadhi lafudilat an-nisa'u ala ar-rijal.
Tayyib.
Anasema ukisoma katika Kiarabu utakuta ukisoma washamsi unasema waduhaha, ile heo wanasema ni dhamiri ya kike ile. Kwa hiyo kumbe jua lina dhamiri ya kike, lakini ukisoma walqamar unasema qaddarnahu, kuna dhamiri ya kiume.
Naam, naam. Sadaka. Naam.
Anasema ile dhamiri ya kike kuwa kwenye jua haikuwa kwamba ni aibu kwamba mwezi ujifakharishe kwamba mimi na dhamiri ya kiume, wewe jua.
Sadaka. Naam.
Hivi kazi ya mwezi, kazi ya jua mwezi anaweza kufanya? Kwa hiyo sio sababu kwamba kuwa mwanamume ndio sababu. Mama yule akasema hapana, mimi naona niende kule. Badala, kwa sababu amesema wa atuni muslimin, aliwaambia njooni, Basi kwa sababu ametuita, acha niende.
Muslimin.
Sasa huku nyuma huku Suleimani akasema, ngojea nimuonyeshe huyu kwamba mimi ni mfalme, nataka nitumie elimu aje aone, advertise kwamba yeye sio lolote sio chochote, mimi ndio mwenyewe hapa.
Sadaka. Taban.
Akamwambia, mimi nataka kile kiti ambacho wewe Hudhud umenisimulia, nataka kije hapa tena, kije kabla hawajafika huku.
Naam. Naam, naam, naam.
Basi jini mmoja akasema, haina shida mzee, kwa sababu Nabii Suleimani alikuwa akiingia pale ofisini asubuhi mpaka jioni saa 10 anaondoka, anaenda kupumzika nyumbani kwake.
Naam.
Yule jini akasema, kipindi hiki cha kuingia wewe hapa kazini mpaka unataka kuondoka, yani kama saa 10, mimi nitakuletea pasta, yani maana yake ndani ya masaa 10 tu.
Naam. Sadaka. Naam.
Sasa wewe kadiria Palestina mpaka Yemen, umbali ambao ulikuwa ni miezi 3 kwa ngamia.
Naam. Sadaka.
Anasema yule jini ana elimu ya kwenda kukichukua kile kiti ndani ya masaa 6, yani masaa 8, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 itakuwa kimeshaletwa.
Naam, naam.
Hebu fikiria huyu jini alikuwa na elimu kiasi gani?
Sadaka.
Elimu ambayo ndani ya masaa 8, umbali wa miezi 3, wataalamu wanasema tena kwa ngamia sawa wanaweza kutembea kwa farasi wenye uwezo mzuri miezi 2, miezi 3, ulama wanasema.
Naam. Naam.
Yeye anasema ataleta kwa dakika chache tu.
Taban.
Suleiman akasema muda huo mwingi sana, mwingi sana bwana, yaani masaa 6 mimi subiri nasubiri kitu, mimi wakati ndio mfalme wa utina min kulli shay, elimu ipo.
Ni mwingi sadaka. Naam.
Mwingine Asifu bin Barkhiya, bingwa huyo ndio ambaye tunakwenda kufanya dua yake.
Naam, naam.
Kwa hiyo wewe utulie, siku ya Jumamosi kuna jambo zito sana pale Alpha Herbalist Clinic.
Naam. Clinic.